Kitabu cha Mwanzo 50 mstari wa 18 anasema nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguuni pake wakasema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema. Naam, ukirudi mstari wake wa 17, mstari wa 17 ndipo nataka kuweka uzito zaidi. Wakawa wanasema hivi, mwambieni Yusufu hivi, naomba uwaachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Naam, unajua walipoenda kwa Yusufu wanaenda kuomba ili basi aweze kuwasamehe, maana walijua, walikuwa na mashaka wakifikiria kwamba huenda basi Yusufu bado ako na grudge nao. Na walipoenda kwake wanaomba msamaha, anasema baba yetu alipo kabla aje hivi na vile. Yusufu alifika mahali akalia, na katika kule kulia yaashiria kwamba alilia kwa sababu ya uchungu, alikuwa anakumbuka yale walimtendea kama ndugu zake. Lakini kando na kulia na uchungu, ukiangalia pale mbele anamwambia usiogope. Ni kwa nini? Kwa sababu ndio alikumbuka machungu aliyopitia, ndio kule kutaka awasamehe ilimkumbusha yale machungu aliyopitia, lakini hata kama ni kwa machozi aliwasamehe. Nawe pia asubuhi ya leo, samahani, nawe pia asubuhi ya leo ningependa kuambia kwamba hata kama ni kwa machozi, samehe tu. Hata kama ni kwa hali ipi, samehe tu. Huenda labda anaweza kuwa ni babako mzazi, kuna wakati ulizaliwa akakutenga, akakuacha hivyo, akakukana, akasema si mtoto wake, lakini ndio huyu umekuwa mtu mzima. Na kujikumbusha kwamba DNA ya babako mzazi ina run katika mwili wako. Kwa hivyo basi huwezi ukakana, huwezi ukaruka kabisa ukasema kwamba oh, si babangu. Hapana. Huenda labda hakushughulikia, hakusomesha, alifika mahali akapotelea kwa mke wa pili, wewe ulikuwa mtoto wa mke wa kwanza. Kwa hiyo basi imefika mahala ambapo unasema hapana, huyu mzee hakunishughulikia. Lakini ndio huyu unataka kuolewa, wanasema mahali upeleke kwa baba yako, unashindwa how. Kile ambacho ningependa kujuza ni kwamba samehe babako, msamehe tu, hata kama ni kwa machozi, msamehe tu, hata kama ni uchungu, msamehe tu, hujui kwa nini, lakini basi kumbuka, whether you like it or not, kama si yeye hungalikuwapo. Mungu alitumia yeye wewe upatikane, hata kama alimnajisi mamako, umejua, lakini basi ni babako mzazi, msamehe tu. Unaweza ukafika mahali kuna mtu ambaye amesababisha upoteze kazi, kuna mtu ambaye amesababisha upoteze uchumba, ameongea vibaya, amefanya kitu, alikuwa rafiki. Unakumbuka Biblia katika kitabu cha Mithali inaongea kuhusu my own familiar friend, yani rafiki yako yule wa dhati ndiye basi amekutendea uovu. Hata kama basi ni rafiki wa dhati, hata kama kuna jambo amekutendea ambalo la uovu, kitu ambacho ningependa kujuza asubuhi ya leo kwamba samehe tu, just forgive. Haujui ni kwa nini, lakini Mungu amesema. Unajua wakati ambapo wale ambao tunasema the Lord's Prayer, kuna pahali tunajifunga bila kujua, maana Biblia inasema kwamba utusamehe vile tunavyosamehe. Kwa hivyo basi nawe pia wahitaji kusamehe, ndipo nawe basi usamehewe. Kwa hivyo umeshajifunga mahali. Kwa hivyo kile ambacho ningependa kujuza asubuhi ya leo ni kwamba just forgive, samehe tu. Hujui ni kwa nini, lakini samehe tu. Unajua wakati mwingi twafika mahali labda kuna mtu amekufuta kazi pasipo sababu, umeenda pale umefutwa tu kazi, ama kuna mwingine amefika mahali amekuchomea kwa muda umefutwa kazi na unasikia kumchukia. Kuna mtu ulimkopesha pesa akapotea na pesa yako, unasikia kumchukia. Nahisi kuambia hivi, hata kama unajua kuna zile hela unaweza kuwa umeficha, hizi pesa ni za rent, alafu ndo anakuambia kabisa kuna kacheka naiva kabisa kabisa, na kuashua na unamwambia unajua hata siwezi ambia mme wangu ama siambii mke wangu, anasema ni sawa na kupatia next week before siku fulani, alafu huyo mtu anaenda mute na kuambia inakuletea vurugu kwa nyumba, nusura mwachane, kwa sababu ulificha fedha ukapatia mtu labda ni relative labda, alafu baadaye imeleta shida. Lakini nahisi kujuza hivi, hata kama alikataa. Kuna mtu mmoja alisema kuna mtu alichukua hela zake alafu anafika mahali anamwambia sikupatii na utadu. Yaani ana kiburi tu. Lakini fanya hivi, samehe tu. Hata kama ni kwa uchungu, samehe tu. Mtu alifanya ukafungwa jela, ukapelekwa kotini, ukapatikana ni kama uko na hatia, kumbe amewekelea, ametafuta mashahidi wa uongo. Msamehe tu. Haijalishi ni kwa njia ipi, msamehe tu. Akakuharibia biashara, msamehe tu. You never know. Na Mungu wetu ni mwaminifu, atakutenda wema. Kwa hivyo nahisi kujuza kwamba just forgive na Mungu atakutenda wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala kwenye Himiza asubuhi ya leo. Hakika Mungu wetu ni mwaminifu, samehe tu naye atakutenda wema. Shalom and God bless you. Bye bye.